Iqra FM.
Naitwa Amina Juma Masenza, ni mwenyekiti wa JUAKITA kwa mkoa wa Mwanza. Tunafanya kazi chini ya BAKWATA. Tumeona ni vema kuunda idara chini ya usimamizi wa shehe wetu wa mkoa, Sheikh Hassan Kabeke, ili kusukuma mambo mengi kwenda kwa pamoja. Dhumuni la kikao cha leo kwanza ilikuwa kufahamiana, lakini kuambizana kwamba imefika wakati lazima tuwe na umoja ambao utasukuma mbele shughuli za maendeleo za JUAKITA, lakini shughuli za maendeleo za Kiislamu chini ya BAKWATA kwa nguvu ambayo inastahiki kwa wakati huu.
Okay. Kwa hiyo lengo kubwa ya kikao ilikuwa ni hicho.
Lengo kubwa la kikao ilikuwa ni kuzungumza njia na mbinu ya kuhakikisha kwamba akina mama katika idara hii wanakuwa washiriki wa kusukuma maendeleo ya Kiislamu katika mkoa wetu.
Okay, pengine umezungumzia kuhusiana na taasisi ambayo upo hadi hivi sasa ukiwa unaiongoza ama ukiwa unairatibu, pengine wakina mama ni asilimia ngapi ambao wapo kwenye hiyo taasisi?
Akina mama wote wa Kiislamu kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA wako chini ya JUAKITA. Kwa hiyo ni akina mama wote wa Kiislamu.
Okay.
Ndiyo.
Lakini kwa wale ambao sasa hawajafanikiwa kuhudhuria kwa siku hii ya leo kwenye kikao hiki adhimu, maana tumeona wajumbe wengi ambao walikuwepo kwa siku ya leo, pengine unaweza ukawa na rai ipi hasa kwao?
Rai yangu kubwa ni kwamba tumeunda idara ambayo itasimamia kuratibu shughuli zote zinazogusa maendeleo ya mwanamke katika mkoa wetu wa Mwanza walio chini ya BAKWATA. Hatubagui mwanamke yeyote alimradi ni Muislamu anaguswa na jambo hili. Kwa hiyo idara ipo kwa ajili ya wanawake wote wa Kiislamu katika mkoa wa Mwanza.
Kwa majina naitwa Hadija Mfaume Liganga, ni mratibu wa idara ya wanawake BAKWATA Mwanza, ambaye idara hii kama alivyoongea mwenyekiti wangu ipo chini ya Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Mwanza, lakini ipo chini ya JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, lakini kwa mkoa wa Mwanza. Na mimi nimeteuliwa kuwa mratibu, na lengo halisi kama alivyosema mwenyekiti wetu ni kuwaunganisha wanawake, kusimamia miradi mbalimbali, kuhakikisha wanawake wanajichanganya na kushiriki katika masuala mtambuka ya uchumi, afya na maendeleo kwa nchi na kwa jumuiya ya kwetu ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo mimi kama mratibu leo tulikutana chini ya mwenyekiti wetu Mama Amina Masenza na shehe wetu mkuu Sheikh Hassan Kabeke kwa ajili ya kujulishana, kutambuana, lakini kutambulishana majukumu ambayo yapo mbele yetu. Ni mapema sana kusema yapi ambayo tumekabidhiwa, lakini tu niseme kwamba tunategemea kuona JUAKITA ambayo idara hii ya wanawake inaenda kufanya vizuri, lakini Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA limetupa imani hii kwa mkoa huu wa Mwanza. Tunaamini tutaenda kufanya mambo mazuri na tutaona hamasa ya wanawake na ushiriki wa wanawake katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo kwa mkoa wetu wa Mwanza na yanayohusu dini yetu ya Kiislamu kwa namna moja ama nyingine.
Okay, lakini kwa sasa tunaona tunaelekea kwenye mwaka mpya wa Kiislamu, na ukiangalia nyie ndio viongozi wa kina mama kuhakikisha basi tunaupokea vizuri mwaka huu, pengine mmejipanga vipi wa kina mama?
Ni mapema sana kusema, lakini tuwaambie tu kwamba sisi kama idara ya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Mwanza chini ya BAKWATA tunategemea kuwa na maadhimisho makubwa sana ya mwaka mpya wa Kiislamu, lakini nitoe wito kwa wanawake, uwe Muislamu usiwe Muislamu, hii ni sherehe ya kusherehekea watu wote ambao wanawiwa na kufurahia. Niwakaribishe. Tunaanza hamasa kuanzia kesho ambaye ni tarehe 1 mpaka tarehe 8 ambayo itakuwa ni kilele cha maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Mwanza kutakuwa na jambo ambalo shehe wetu Shehe Mkuu Sheikh Hassan Kabeke atalizungumzia, lakini niwaambie tu wito wangu kwa wanawake, mabinti, watoto wa kike kujitokeza kwa wingi, lakini tunapojitokeza kama sisi wanawake na watoto wa kike, basi tusisahau kuwashika mikono waume zetu, Marafiki zetu, ndugu zetu, wajomba zetu, kaka zetu na hata watoto wetu kushiriki katika matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea. Naamini tukiangalia kupitia ukurasa wa BAKWATA, lakini kupitia taarifa rasmi zitakazokuwa zinatolewa na shehe wetu, shehe mkuu, lakini taarifa rasmi zitakazokuwa zinatolewa na mama yetu mwenyekiti wa JUAKITA Mama Masenza, na taarifa rasmi zitakazotolewa na idara ya wanawake ya BAKWATA, basi niwaambie tu wakati ni sasa, tujitokeze tukasherehekee mwaka mpya wa Kiislamu kitofauti kuanzia kesho na siku zinazoendelea mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 7.
Umegusia kuhusiana na kikao kwa namna jinsi ambavyo kilikuwa kinazungumzia au lengo kubwa la kikao kwamba ni kujaribu kuwanyanyua kina mama wa Kiislamu kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Pengine mmepanga mipango mikakati ipi ili kusudi kuwanyanyua wakina mama ambao pengine hawajahudhuria kwa siku ya leo na wale ambao wamehudhuria kwa siku ya leo, pengine mnaanza na mikakati ipi hasa ili kuhakikisha kila kina mama yoyote yule wa Kiislamu aweze kunyanyuka kiuchumi zaidi?
Mapema sana leo tulikuwa ni kukabidhiwa majukumu. Kwa hiyo tukisema tumekuja na mikakati ipi itakuwa ni mapema sana kuzungumza. Leo ilikuwa ni wakati wa kutambulishwa kama kamati, ni wakati wa kukabidhiwa majukumu. Sasa utekelezaji utaanza taratibu. Ni mapema sana kuanza kusema mikakati ipi ambayo tumekuja nayo, tumepanga nayo. Ndani ya masaa machache hii tutakuwa sasa tunaongopa.
Iqra FM.